Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa ambao mnafuatilia kile kisa chetu, biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ametuwezesha episodi yetu hii ya pili. Kwa wale ambao wanafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, hata wale watu ambao bado hawajafuatilia kisa hichi, basi wajitahidi wafuatilie kisa hichi ili waweze kupata ibra maalum katika kisa hichi kinachopatikana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna ibra gani katika kisa hichi? Ibra ya kwanza kwamba uelewe kwamba mwanadamu ana nguvu zaidi ya jini. Ibra ya pili kwamba ukipata mitihani hii basi ujue jinsi gani ya kujitatua. Lakini jambo la nne kwamba uelewe tu kwamba haya matatizo ambayo wewe unayo, labda umepata mitihani ya maradhi, labda umefanyiwa uhasadi, umefanyiwa uchawi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na anakubali dua, lakini sharti inategemea dua ile, kwa sababu na kueleza kisa hichi ili baadaye ujue kwamba yule binti baadaye nilimfanya nini au nilimsaidia vipi kumaliza lile tatizo ambalo wanalo. Kwa hiyo tutaendelea pale ambapo tumefikia, na nimefikia pale kwamba wametoka na baina qasmu min almal, wametoka na mali ambazo ni mahari. Mahari yale wamekwenda kuyapeleka. Na tukumbuke kwamba hichi kisa si kwamba labda ni kisa cha uongo, ni kweli kabisa kimetokea katika dunia yetu hii au katika mimi harakati zangu za tiba nimekumbana nacho. Na ujue kwamba yule binti alipokuja pale, kwamba alipokuja alipoingia ndani, kwamba ananielezea kile kisa, si kwamba alinielezea kwa siku moja, hapana, sababu kulikuwa kuna watu ofisini nao walikuwa wanataka waingie ndani. Kwa maana alikuja akanielezea kidogo, akawa ananipa kidogo kidogo, akanipa hichi, ananipa hichi, na kwa akinipa mimi naweza kumake ya ibra, halafu niweze kumsaidia katika njia gani ambazo naweza kumsaidia. Lakini inshallah biidhnillah tabaraka taala tuende katika kisa hichi. Kwa hiyo walipopeleka zile mahali, wamepeleka mahari hawa. Baada ya kupeleka mahari itabidi wanasema maneno ya vijana sasa hivi kwamba ikatwe siku ya harusi. Kwa hiyo wakakaa familia mbili, baina ya familia ya huku, baina ya familia ya huku. Lakini tukumbuke kwamba familia ya huku si familia ya kawaida, ni katika familia tu ya kupanga panga, ni familia ya mtihani, ni familia ya mashetani na majini na watu wabaya wale wachawi. Lakini kwa vile tayari kuna mtihani ule na utakaofanyike pale. Kwa hiyo kama ni mtihani kwake huyo binti, Mwenyezi Mungu alikuwa anamwangalia katika hali gani, katika uwezo wake wa ibada, katika vipi, nini kitatokea baadaye. Kwa hiyo harusi ikapangwa. Baada ya kupangwa harusi, siku ya ndoa, ndoa ikafungwa. Jiulize kwamba ndoa ile ilifungwaje? Ilifungwa ndoa kama zinavyofungwa ndoa za kawaida, na yule jamaa au yule jini aliweza kumuoa, na baada ya kumuoa akaishi naye. Sasa hapo katika kuishi, unajua majini wana kitu kimoja. Jini anapomtaka mwanadamu kumfanyia vituko, na hasa labda mwanamke au mwanamume, hatoweza kujionyesha nyakati za mwanzo. Wakati kwanza anataka amtumie, baada ya kumtumia akashachoka sasa, kwa sababu wa majini tukumbuke kwamba ikifika kipindi kwamba anafanya ule uchafu, lakini itabidi lazima aondoke, sababu ule uchafu na yeye na jini na binadamu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yule mwanamke katika mwili wake yeye na yule jini lazima baadaye vitengane, sababu sio material ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Mwenyezi Mungu ameumba kwa majini kwa sababu ya ibada, na wala hawakupaswa waishi, na hawezi kuishi binadamu na jini kwa miaka labda miaka yote mpaka akafa. Hapana. Na maana kwa hichi kisa mwisho kuna utengano mkubwa baina ya huyu jini na yule binti biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakaishi katika ndoa, wameishi katika ndoa, mambo yakawa ni maisha ambayo ya kifahari ambayo yule binti aliyakuta, na katika nyumba ambayo wameishi kila kitu kilikuwemo ndani, shida zilikuwa hakuna, maisha mazuri, nyumba nzuri. Lakini sasa itabidi imefika kipindi yule binti akawa anataka amuulize mume, kwa sababu mumewe asubuhi anasema anatoka anakwenda kazini, natoka mimi sasa hivi nakwenda kazini, narudi, anaenda kazini, anarudi. Lakini akataka ajue zaidi mumewe anafanya kazi gani, kwa sababu kakuta mali, kakuta vitu, kakuta nyumba, lakini je, mumewe anafanya kazi gani? Na hiyo nyumba sasa tuangalie vizuri, hiyo nyumba ilikuwa iko eneo la mbali, yani kama nje ya mji, na huko nje ya mji kwamba kulikuwa ni sehemu ambayo labda nyumba iko moja moja, lakini nyumba yake imejengwa huko na kuna miti miti, yani nyumba imejengwa huko. Sasa utajiuliza nyumba ile kwamba alipanga yule jini ama nyumba ile ilikuwa ya aina gani? Utakuja kuona katika kisa hichi. Usiwe na haraka, ni mambo makubwa ambayo yanakuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo akataka kujua.
Na hili ndio zuri kwamba unapokuwa katika ndoa basi lazima ujue mumeo anajishughulisha na nini, labda kazi zake uweze kujua kama ni kazi yake ya halali, na wewe mke labda uweze kujua baadhi ya vitu. Na si lazima katika dini kwamba lazima mumeo labda umfuatilie ujue tena anafanya labda kile anachokifanya kwamba labda kipo hivi. Hapana, wakati ana kazi ya halali, muhimu tu jambo la halali ili wewe uweze kula halali. Kwa hiyo ukitaka kujua kula halali lazima ufuatilie, ujue mume wangu anafanya kazi maeneo fulani, anajipatia riziki yake kwa jambo fulani, au mke wangu anafanya kazi sehemu fulani, anajipatia riziki kwa jambo fulani. Ina maana kunakuwa kuna uelewano pale, kwa sababu unajua ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameileta katika nyumba ile iweze kujulikana. Akamwambia mume wangu nahitaji, akamwita siku hiyo vizuri, mume wangu tumeishi vizuri, tuna nyumba nzuri. Na hapo tukumbuke kwamba yule binti ana mtoto mmoja ambaye mtoto yule mmoja alikuwa anaishi katika ile nyumba, alimchukua yule mtoto kuishi naye. Tukumbuke kwamba yule mtoto yupo anaishi naye, yupo katika ile ndoa anaishi naye, lakini yule jini hakuwa na haja ya yule mtoto, alikuwa ana haja ya kuishi na yule binti katika idhilali kubwa sana. Kwa hiyo yule mtoto akawa anaishi na mama yake kama mama yake, lakini yule baba, yule jini akawa hamtaki yule mtoto. Kwa hiyo kuna vituko tutakuja kuvieleza alikuwa akimfanyia yule mtoto, ni mradi yule mtoto kumpoteza katika mazingira ya kawaida. Na ndio maana hata wale wenye majini mahaba, wenye majini bahari, wanapokuwa wana watoto wanapata maradhi ya degedege, maradhi ya kutokusikia, maradhi ya kuumwa usiku, kuota mandoto usiku, kuwa mtoto hanyonyi, kwa sababu yule jini hata. Kwa hiyo tutakuja kuliona hili biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo akamwambia mume wangu, nahitaji kuweza kujua sehemu gani unafanya kazi, kwa sababu nashukuru katika ndoa sina shida, lakini ningependa zaidi kujua kazi yako, na labda unipeleke nikaone wafanyakazi wako labda au ofisi yako niweze kuijua, kwa sababu itanibidi mimi labda nimepata na mitihani, labda wewe simu sikupati, lakini napokuja ofisini kwako basi bila shaka naweza kupajua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukumbuke kwamba huyu binti alikuwa ni mtu anafanya ibada katika swala tano na swali na kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini ndani ya ndoa ile huyu bwana alikuwa anachukia yule kufanya ibada, yani akikaa katika mswala basi kama anasonya fulani, sisi tunaita Zanzibar kule kusonya. Kusonya maana vile yani kama kuna kitu kinamuumiza, na anaposimama yule binti katika kuswali akisema ile Allahu Akbar, basi kama yule mumewe kama alikuwa labda yuko jikoni anakula, basi huwa akisikia ile, au kama akitoa labda akisoma Qur'ani, basi mumewe anaweza kama kwenye kiti akahisi kama kuna anatetemeka. Sasa kuna mfanyakazi alikuwa akimuona yule, kwa sababu alikuwa anajificha yule asionekane kama yule ni jini. Kwa hiyo yule mfanyakazi yuko jikoni kule, huwa akawa anafanya kazi ya kumchunguza yule jamaa. Sasa anamwona bwana huyu mumewe mkewe akiwa anaswali au kusema Allahu Akbar au akiwa labda anamsomesha mwanae Qur'an, sababu alikuwa anapenda hata kumsomesha mwanae zile alif be. Kama yule bwana akiwa katika kiti anakula anatetemeka, yani mwili wake unakuwa kama hauko vizuri, kama anakamata kijiko kama kinakuwa kinatetemeka. Lakini yule binti mfanyakazi hakuweza kuingilia ile ndoa kwa sababu yeye ni mfanyakazi, na ndio mara nyingi sana wafanyakazi hao wanaona vitu vingi, lakini unashinda kusema kwa sababu akiona anaona labda atakuja kukosa kazi yake. Lakini alikuwa anamfuatilia katika akimwekea chakula naona, na kuna vyakula alikuwa akiviweka huwa havili, kuna vyakula akavichunguza akiviweka kuwa havili. Sasa akasema mbona kuna chakula fulani nikikiweka huwa anakila sana, lakini kwa chakula fulani hakile. Kwa akanamchunguza yule binti. Lakini yule mwanamke, na ndio maana tunaambiwa jamani, katika ndoa tujitahidini sana. Yaani wewe mumeo mwekee chakula, mtenganie chakula, mpikie chakula, kwa sababu huwezi kujua nini kinatokea. Na mfanyakazi huwezi kujua kuna jambo gani, si tatizo mfanyakazi kukusaidia, lakini jitahidi kwamba kuna haki zile za wewe mume, na wewe kama mume ujitahidi uzifanye, na kuna mambo mengine tena unaweza ukapata usaidizi. Kwa hiyo sasa ikafika kipindi kwamba huyu anataka kujua anafanya kazi gani. Akamwambia mimi nafanya kazi sehemu fulani mjini huko, najishughulisha na biashara zangu mimi kusafirisha magari kuleta, yani akazungumza kwa jinsi anavyojua. Unajua kama ni ubaya uadui au kama ni viumbe hao ajabu wana mbinu tofauti za kuweza kuyapanga. Akayapanga. Akamwambia sawa basi tufanye siku unipeleke siku hiyo, ili mradi kwamba mimi niweze kujua sehemu ambayo wewe unafanya kazi, kwa sababu binadamu. Basi kama nitakupeleka usio na haraka, nitakupeleka. Sasa wameishi katika ile ndoa, anasubiri kwamba lini apelekwe.
Sasa yule jini akahisi kwamba huyu nahisi nataka kunibaini mimi katika maisha yangu ya kijini, kwamba nimekuja hapa anataka kunibaini, kwa nifanye itakapokuwa asiweze kunibaini kwa miaka hii. Kama anakuja kunibaini basi mimi nishafanya vituko, labda nishazaa naye, nishafanya hivi katika hali ambayo sio na haraka nitakuja kuiona kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa imefika kipindi wameishi katika maisha ya ndoa kwamba sasa lazima wazae. So, wanafanya tendo la jimai, inakuwaje? Sasa imefika kipindi kwamba yule mwanamke au wanapokutana katika jimai au wanapokutana katika tendo la ndoa, mwanamume ikawa sasa hatoi mbegu, yani zile mbegu hazitoki. Na mwanamke vile vile imefika kipindi kwamba sasa sehemu yake ile ya jimai mara inafunga mara inafunguka, yani kuna matatizo katika tendo la jimai yakaweza kutokea. Imefika kipindi katika tendo la jimai anahisi kwamba yule mwanamke anahisi kwamba kuna ladha fulani ambayo si ya kawaida ambayo yule jini anaipitisha kupitia mwili wake. Na nazungumzia wakati wa lile tendo kwamba unajua binadamu kama binadamu basi kuna grade fulani, au unapofanya tendo la jimai kuna vitu vinajulikana. Lakini sasa akahisi yule mwanamke, kwa nini mimi ninapofanya jimai mume wangu huchoka sana, lakini vile vile kuna maumbile fulani yanakuja ambayo nahisi kama si ya kawaida, yani kuna maumbile ambayo si ya kawaida yanayokuja katika kile tendo. Nikizungumza hivi nadhani mnanielewa wale ambao mmekuwa katika ndoa. Tunafisha vitu kutokana na maadili, tunafisha vitu kutokana, hatuwezi kuzungumza vitu vya moja kwa moja. Kuna maumbile fulani ambayo yanakuja katika lile tendo si ya kawaida, na alikuwa akiyavumilia kipindi cha mwanzo mwanzo, lakini baadaye imefika kipindi kwamba ile maumivu yamekuwa yamezidi sana. Alafu cha mbali zaidi anasema wakati wa tendo la jimai anapomuingia katika mwili wake anahisi hasa kuna manyoya fulani yanakuja kuunganika katika mwili wake, yani kuna manyoya fulani kama yanachoma choma. Zile katika kitaalamu tunaziita raddul basar alqabihu, ni aina fulani ya miale ambayo anaitoa jini katika mwili kumwingia binadamu, na mara nyingi hata wale wenye majini basi wanahisi kama joto. Ile joto ni raddul a'yun albasar wa qabisatul qabiyatul mi'tad, zile mi'taji maalum zinazotoka katika mwili kuweza kushika ule mwili wa yule mtu, na hata wale ambao wanaingiliwa usiku na majini basi wanatokea katika hali hiyo kwamba unahisi kwamba mwili wako una joto, alafu unahisi kuna kile kiumbe ambacho kimekukalia kinakujia katika nguvu ya ajabu. Kwa hiyo akawa sasa anamshika, na wakati wa kumaliza haja ikawa akimchunguza kuna ule mgurumo fulani wa ile haja, yani ni kama mfano wa mdudu au mfano wa simba au mfano wa mtu. Anasema kama alifananisha kama ile movie ambayo wanazoziona zile za zombe zombe, yani kuna mfumo fulani ambao si wa kibinadamu. Kwa hiyo akawa anashangaa huyu mtu akamuuliza mume wangu, siku kakaa anakula mume wangu, una matatizo labda ya kijini au labda una mtihani fulani ambao katika maisha yako, mbona nakuona tunapofanya jimai kama unakuwa unabadilika kama si mtu wa kawaida. Lakini yule bwana akawa anasema inatokea tu, unajua tendo la jimai linapokuja hivi na hivi, akaeleza kwa jinsi kwa hiyo stahimili tu, yani akaanza yani kama kuhisi kitu, lakini akasema labda kila mwanamume ana uwezo wake katika tendo la jimai, kwa hiyo siwezi kumhoji sana, labda ndio matokeo katika matokeo ya jinsia ambayo Mwenyezi Mungu aliumba. Lakini kumbe akawa anafuatilia. Sasa imefika kipindi kwamba sasa siku gani waende huko, ina maana kama basi siku fulani nimependa nikupeleke katika maeneo ambayo mimi nafanyia kazi. Subhanallah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na anaonesha ukubwa. Na kwa nini utasema nimekitoa kisa hichi? Nimekitoa kisa hichi nakwambia kwa sababu ili ujue nini nilichomfanyia huyu jini, na tulikwenda mpaka huko maeneo ya huyu jini tukafanya kitu kizito, na tukafanya kitu nitakuelezeni, akatoka na subhanallah, ni vitu vikubwa. Kwa hiyo akasema nikupeleke mimi siku fulani, akaitaja siku ile, akamwambia kati ya Alhamisi au siku ya Jumatano. Alhamisi, katika siku ya Jumatano tutoke saa 2:30 usiku. Akashangaa, saa 2:30 usiku mwangu ndio unaenda kazini? Siku zote unatoka wewe asubuhi, unaenda kazini asubuhi, leo naambia toke saa 2:30. Akamwambia sababu kuna kazi nyingine huwa tunazifanya katika overtime. Sasa overtime ile akashangaa, labda tuende.
Kwa hiyo ikaandaliwa safari maalum. Safari gani? Basi biidhnillahi tabaraka taala, safari ya kumpeleka sehemu ambayo anayofanya kazi. Ndio utakuja kuona safari ile walifika fika vipi na walitumia masaa gani mpaka kufika katika safari hiyo, na walitumia siku ngapi kufika katika maeneo hayo, na je, safari hiyo huyo mwanamume alichukua gari, alichukua usafiri gani na alikwenda vipi, na je mwanamke huyo aliporudi safari hiyo ilikuwaje? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaa mkao wa kula.
Pia mbali shida zote we ulizo nazo, hebu furahi kinaina.